Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameushukuru mfuko wa misaada wa Sheikh Zayed bin Sultani Al Nahyan kwa kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya, elimu pamoja na ustawi wa jamii. Rais Dr. Mwinyi alitoa shukrani hizo leo Ikulu jijini Zanzibar mara baada ya kushuhudia utiaji saini kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na mfuko wa misaada Sheikh Saidi bin Sultani Al Nahyan kutoka nchi za Jumuiya ya Falme za Kiarabu UAE, ambapo mfuko huo utasaidia katika sekta ya elimu, afya na ustawi wa jamii. Akitoa shukrani hizo, Rais Dr. Mwinyi alisema mfuko huo umechukua uamuzi stahiki wa kuisaidia Zanzibar katika maeneo yake, ikiwa ni pamoja na azma ya kujenga shule mbili, kituo cha wazee cha kisasa pamoja na hospitali.
Nimesimama kutoa shukrani.
وقفت هنا لإداء الشكر والثناء.
Nadhani yote yameshasemwa, na mimi jukumu langu ni kutoa shukrani kwa ndugu zetu kutoka Sheikh Zayed Foundation kwa kufika kushirikiana na Zanzibar katika maendeleo ya nchi yetu.
وقفت هنا لإدلاء الحمد والشكر لإخواننا من دولة الإمارات لمجيء هنا ووضع التوقيع في علاقاتنا.
Kama mnavyofahamu, sasa hivi tumejikita katika utekelezaji wa miradi mbalimbali hususan inayohusu sekta za afya, elimu na maendeleo ya jamii.
أنتم تعرفون أن في هذا الوقت نحن ركزنا على بناء المؤسسات الصحية والتعليمية، هذا خطة بلادنا في وقت الحاضر.
Kwa hivyo wanapotokea marafiki mbalimbali na taasisi mbalimbali kutuunga mkono, hatuna budi kutoa shukrani za dhati kwao.
وإذا حصل كما فعلتم أنتم، لأن إيجاد الأصدقاء والإخوة يعاونوننا في هذا المجال، نحن نشكر كثيرا.
Kwa hivyo kama tulivyoshuhudia hapa, mikataba hii mitatu imetiwa saini kwa pamoja, ambapo ndugu zetu kutoka UAE watajenga skuli mbili kama tulivyosikia, hospitali pamoja na kituo cha wazee.
كما شاهدنا الآن وضع التوقيعات في هذه المعاهدات الثلاثة بخصوص بناء المدارس ومراكز الصحية،
Pamoja na kituo cha wazee.
مركز لتنمية الشيوخ والمسنين.
Nimechelewa, mtakuwa hamfahamu tu, lakini ningepiga Kiarabu mimi mwenyewe. Basi nikamilishe, nihitimishe maneno yangu mafupi
أريد أن أختتم خطابي مرة أخرى
kwa mara nyingine tena kuwashukuru ndugu zetu kwa jambo hili kubwa ambalo tumelipokea kwa mikono miwili.
لتقديم الشكر لكم على هذا التعاون الكبير الذي وفرتم لنا.
Baada ya kusema hayo, namuomba katibu mkuu afikishe salamu zangu kwa Mfalme Sheikh Mohammed bin Zayed, na tunamtakia maisha mema.
وأنا أطلب رئيس الوفد أن يرسل تبليغات تهنئاتي إلى فخامة الأمير ورئيس دولة الإمارات.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha na Mipango Saada Mkuya Salum amesema mashirikiano mazuri walionayo kati ya Falme za Kiarabu na Zanzibar yataweza kujenga majengo mazuri ili wananchi wa Zanzibar waweze kufaidika na maendeleo ya nchi.
Umoja wa Falme za Kiarabu tumekuwa nao katika mashirikiano mengine mbali mbali.
كما نعلم أن دولة الإمارات مع Zinjibar كان هناك علاقات ومشاركة بينهما مدة طويلة.
Tumekuwa na mashirikiano nao kupitia nchi za Abu Dhabi,
هناك مشاركة من دولة أبو ظبي،
Ras Al Khaimah pamoja na Sharjah.
رأس الخيمة، وكذلك الشارقة.
Na leo utiaji saini huu tunashuhudia muono mwingine wa mashirikiano yetu
وهذا الاتفاق اليوم يشهد أن بداية تاريخ جديد بين العلاقات في Zinjibar ودولة الإمارات
katika maeneo ya afya,
في قطاع الصحة، قطاع التعليم،
elimu pamoja na ustawi wa jamii.
مع السوشيال ويلفير.
Mheshimiwa Rais, pamoja na maeneo mengi sana ambayo
هناك قطاعات كثيرة تحدثنا معه.
Katika mashirikiano haya. Katika eneo la afya tutakuwa na ujenzi wa hospitali,
من جهة قطاع الصحة هناك بناية المستشفى كما اتفقنا.
lakini Mheshimiwa Rais, katika eneo la elimu tutakuwa na ujenzi wa skuli mbili za Mwembeladu na Mtopepo.
في قطاع التعليم هناك مبنى للمدارس في Zinjibar هنا في مناطق الزنجبارية.
Lakini katika eneo la ustawi wa jamii, Mheshimiwa Rais, wenzetu tutashirikiana katika ujenzi wa kituo cha wazee Elderly Care Center
ومن جهة النمو الاجتماعي هناك اتفاقيات لبناء مبنى خاصة للتنمية الاجتماعية.
ambacho kwa Zanzibar tunavyo, lakini hiki ambacho tutashirikiana nao ni kitakuwa kituo cha kisasa kabisa.
Mapema mwakilishi kutoka Zayed bin Sultani Al Nahyan ambaye ni katibu mkuu wa mfuko huo Hamadi bin Kurdus amesema watahakikisha wanafanya kazi kwa kila nyanja inayohitajika ili kuweza kuzidisha mahusiano baina yao na Zanzibar.
الكل
Kama mnavyoelewa nyote,
تربط دولة الإمارات العربية المتحدة بجمهورية تنزانيا وإقليم Zinjibar
mahusiano yetu baina ya falme za nchi za Kiarabu na Zanzibar na Tanzania kwa ujumla,
بعلاقات طيبة وطيدة
mahusiano yetu mazuri na ya kihistoria
وعلاقات محبة أيضا.
na mahusiano ya mapenzi pia.
السيدات والسادة، نعمل مع بعض في جميع القطاعات المختلفة،
Mabibi na mabwana, pamoja kufanya kazi katika nyanja zote
وذلك لتقوية وتعزيز هذه العلاقة المكينة.
kwa lengo la kudumisha na kuimarisha mahusiano yetu haya.
نحن اليوم أتينا من دولة الإمارات العربية المتحدة
Sisi leo tumekuja kutoka falme za nchi za Kiarabu
الذي تبعد تقريبا 5 ساعات جوا،
ambayo ina umbali hata kufika hapa kwa muda zaidi ya masaa 5,
وبناء على توجيهات سيدي رئيس دولة الإمارات الشيخ محمد بن زايد آل نهيان
na hii imekuja kutokana na himizo la Mheshimiwa Mfalme Zayed bin Al Nahyan
وتوجيه قيادتنا الرشيدة،
na maelekezo ya kiongozi wetu.
اليوم نوقع اتفاقية بين مؤسسة زايد الخيرية
Leo tunaweka saini katika makubaliano haya na taasisi ya Sheikh Zayed
وأقليم Zinjibar
na nchi ya Zanzibar
لتنفيذ عدة مشاريع في قطاعات مختلفة.
kwa lengo la kutekeleza miradi tofauti katika nyanja tofauti.
وندل هذا
Hii
إنما يدل
inamaanisha kabisa
على قوة العلاقات بين دولة الإمارات.
kutokana na mahusiano yetu makubwa kati ya falme za Kiarabu na Zanzibar.
Hafla hiyo ya utiliaji saini imehudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka Falme za Kiarabu pamoja na nchi ya Zanzibar, akiwemo Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Unguja Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa pamoja na wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, Hamida Muhammad, Riyadh TV.